Bwana, yani katika watu ambao hawatupendi mmoja wapo ni Mavala.
Yaani muda huo wa kumlalamikia Dube, Yanga ipo makundi.
Sijawahi kuamini kwamba Yanga imeshinda, tuko makundi.
Waza imekuwaje mmebadilika kimpira?
Yani yeye kaangalia vitu vyote uwanjani kaona Dube. Yani eti wananchi nyinyi mko naye sambamba huyu?
Zungumzia. Hapana, hapana.
Mnamuelewa huyu?
Hatumuelewi.
Yani Yanga yote alotokea leo yeye kamuona Dube kacheza vibaya, yani ndio tumjadili. Tumjadili Dube. Unasemaje Mavala?
Wakati huo anatoka watu kama walikuwa na mzomea, sasa nataka utupe uchambuzi wako.
Tunakusikia. Sasa wewe ukuelewa, wanayanga hawakuwa wanamzomea Dube. Wanayanga walikuwa wanaomba sabu katika muda sahihi. Na kitu hapa cha kuelewa sasa kwenye football. Unajua muda ambao Young Africans tunaongoza bao 2-0 kufikia dakika 75. Maana yake tulikuwa tumetengeneza nafasi kuanzia dakika 75 mpaka 78. Tumetengeneza nafasi kama tatu hivi za magoli kuscore ambayo tulikosa. Baada ya kuzikosa zile nafasi, lazima timu itarudi kwenye tempa ya kuzuia. Walimu huwa wanajiuliza nyakati kama hizo. 2-0 tayari tumequalify, lakini kwa dakika zilizobaki wapinzani wakipata goli moja, maana yake sisi tumetoka. Mwalimu sasa ana akili mbili. Ya kwanza, aidha azuie ili mpira uishe 2-2, au ashambulie apate bao la tatu kuiweka timu sehemu salama. Sasa pale anaangalia option gani ni best kwenye timu yake. Hao wanaoingia kushambulia wanao uwezo wa kutengeneza nafasi kwa nyakati hizo kwa pressure ambayo ipo, au ni bora aendelee kuingiza wakabaji waende wakakabe, tubakie na goli mbili. Sasa wakati walimu wanajiuliza, wanayanga na sisi ndio tuna haraka ile ya kutaka kuingia ile makundi ile tunataka, ndio pale ulikuwa unaona hakuwa anazomewa Dube. Ni kweli mlimzomea Dube? Hapana. Hakuna. Yaani Mavala unatuchonganisha sisi na wachezaji wetu, sio kweli. Kwa hiyo la kwanza lieleweke, lakini maamuzi ya mwalimu yalikuwa sahihi katika muda sahihi. Kwanza la kwanza, kama mmeona timu kaibadilisha haraka iwezekanavyo. First, ile kikosi chake cha kwanza kaanza na Duke Oga Abuya, Mudathiri Yaya basi Maxi Mpia Nzengeli kwenye eneo la katikati. Tizama juu kaeka Dumbia, kamweka Dube na Pacome, lakini Dumbia alikuwa haonekani kwenye flanks. Dumbia alikuwa anaonekana pale pale ndani. Ina maana winga moja ilikufa, wachezaji wengi walikuwa wameenda kucheza katikati ya dimba. Na huo ndio mpira wa Yanga ambao wana Yanga wengi waliumisi. Gusa achia, peleka moto, gusa achia, twende kwao. Tutapata goli na tutacheza vizuri. Timu imecheza, tumeenjoy boli. Unaona Duke, mimi kwangu leo ni man of the match.
Duke Abuya.
Hatari kaka.
Huyo general.
Midfield kutoka Kenya, jenerali mtaalamu.
General Duke Abuya.
Huyu mimi kwangu ni Vitinha wa Tanzania. Anajua, unamjua Vitinha?
Wa PSG.
Na unamjua eh? Anza PSG. Ukimwangalia Vitinha unamuona kama za namba 8, mara kama za namba 10, lakini mipira anachukulia kwa golikipa.
Fundi sana.
Mipira anachukulia kwa mabeki wake. Duke Oga Abuya alikuwa anakanyaga eneo lote. Kuna muda unamuona kama fullback wa kulia, kuna muda unamuona kama kiungo mkabaji, kuna muda unamuona kama kiungo mchezeshaji, kuna muda yuko kwenye boksi la timu pinzani na anapiga huyo ni Vitinha, tafsiri yake yani Duke Oga Abuya.
Kwani kiraka
Definition of Duke Oga Abuya. Duke Oga Abuya is Vitinha. Umemaliza, usiende mbali wala hata usianze kumwelezea. Sasa mwalimu wakati
Duke Oga Abuya hizi
mikononi kwangu
Vitinha, definition imeishia hapo.
Vitinha.
Mwalimu alivyoanza na midfield hiyo, nimewaambia Mohamed Doumbia alikuwa anacheza kwenye position ya side 10 kama alikuwa anaibia kwenye winga moja. Ni mabadiliko ya kiuchezaji ambayo lazima mwalimu awe anajua sana ili watu wapate hiyo burudani. Jamani, hapa sio Malawi, hii ni Benjamin Mkapa. Ukitufunga kwako, ukija hapa tutakufunga zaidi ya ulivyotufunga. Ndicho kilichotokea, tumeshafuzu. Sasa kwa sababu tajiri Ghalib Said Mohamed amefanya leo uwanja kuwa bure na ikapotea milioni. Hapa tufanye hesabu kwamba labda watu waliojaza uwanja leo kama milioni 300 hivi. Lakini si tumeingia makundi.
Ndio.
Makundi tunaokota shilingi ngapi ukiingia makundi? Yaani ukishaingia tu makundi si kuna B moja na point something. Kwa hiyo kipi bora?
Akili kubwa.
Kuipata B moja point something na ushindi au kuikosa kupata?
Na pilau.
pilau pale.
Na pilau.
Sasa swala la pilau. Hebu naomba shairi la tajiri la kumwomba pilau. Hili swala la pilau naomba tajiri alione la umuhimu. Tupe vitu.
Bwana,
Au wananchi hamtaki pilau?
hiyo freestyle.
Tunakusikiliza wewe.
Tajiri usidharau, tunalo jambo
Mbo muhimu
si Taka pilau tuelewe GSM. Tajiri usizarau, tunalo jambo muhimu. Si tunataka pilau tuelewe GSM.
Sasa tupe shairi la ushindi wa leo, hatua ya makundi.
La ushindi wa leo. Wananchi, wananchi, kama wewe mwananchi piga kelele kidogo. Makorosi walitucheka eti hatuwezi kufuzu.
Tuwezi kufuzu
Ona sasa wameumbuka, wamebaki kama mazuzu.
kama mazuzu
Wapinzani tumewaweka goli mbili za kauzu.
za kauzu.
Kama wewe umefurahi, makofi matatu juu. Si walimwita uchizi vunga, kumbe ni uchizi taila. Wananchi tumemdunga, amekuwa chizi fala. Na makundi tumetinga, wala tuvimbi wala. Kama uwapendi makoro tuwasome kidogo. Hii nataka uimbe wewe, hii nataka uimbe wewe. Yanga inaburudisha,
Inaongeza utamu nusu ya maisha ya kila mwanadamu.
Yanga nusu ya maisha yake. Kama wewe unabisha kiliti, kama uwapendi makoro tuwasome.
Unabisha, una akili timamu, tuwazome kidogo. Hapo sasa niwaambie wananchi, mmeona leo tulivyoenjoy boli, mashabiki tumejaa na mpira ndio dunia unataka hivi. Yaani mjae muangalie show ya soka. Kesho hapa mtaona watu kama wako msibani. Yaani hata kama wataingia wakiwa hawana raha.
Nasikia watapenyezana.
Yaani kwa sababu mashabiki watakuwa kiduchu. Sio watakuwa wengi, watakuwa kiduchu. Yaani mpira ambao hauna ladha. Sasa ndio nini?
Eti timu usingizi.
Timu yenyewe ina usingizi.
Ukiwa na Ghalib Saidi Mohamed.
Usingizi. Boss pilau, boss pilau, boss.
Godi.
Godi, nikuulize swali kabla ya mechi hii ya leo, baada ya kutangazwa tangazo kwamba mashabiki wa Yanga wataingia bure uwanjani, mashabiki wa Simba pamoja na msemaji wao Ahmed Ally walianza kuleta kejeli juu ya mchezo wenu wa bure.
Wewe uliza. Pelekeni mic asikike.
Yani kuingia wachezaji kuingia bure. Je, una maneno gani baada ya mashabiki kuingia bure?
Wasio wachezaji, usichanganyikiwe washabiki.
Je, una maoni gani juu ya kauli ya Ahmed Ally na leo Yanga tunaona kutokana na mashabiki kuingia bure kuwapa morali wachezaji na wamefanikiwa, wamefuzu hatua ya makundi?
Usichanganyikiwe.
Una maneno gani kwa Ahmed Ally na mashabiki wa Simba?
Unataka kujibu?
Natamani nilijibu, natamani nilijibu.
Au nijibu?
Komeni Simba madunduka, kwa nini mnatufuatilia?
Fuatilia.
Mara sita tushaweka ila bado.
Wanatufuatilia.
Mara sita tumeweka ila bado.
Eba, jibu lake ni rahisi.
Mnataka nini?
Ukiwa na malengo yako, fanya kile ambacho unakiamini kukifanya, utimize malengo yako. Yanga hatukutaka ushauri wa mtu yoyote pale ambapo sisi tulitaka kufanya maamuzi yetu.
Tunataka jambo letu kabisa.
Jiulize swali, tumeondoa mwalimu, tuko kwenye situation ngumu kweli kweli, kutoka Malawi kurudi Tanzania kuja kupindua meza. Yaani maamuzi yetu sahihi ya kwanza yalikuwa kwanza kumuomba tajiri huu uwanja alipie gharama, sisi tuingie bure.
Tajiri akasikia
Mechi hii tucheze sisi washabiki na wachezaji wetu, full stop. Hakuna kitu kingine tutakuwa tunakitaka.
na tumefanikiwa.
Kusema utamuita mwalimu eti wiki siku ngapi? Tatu, tumetangu toke Malawi kuja kucheza hii mechi tatu, si nne?
Jumamosi ile.
Yaani useme mwalimu aingie mpya atufundishe ndani ya siku 4 ndio tuwe wataalamu.
Huo huo
Hilo sio kweli. Hapa tulikuwa tunataka tucheze sisi mashabiki na wachezaji wetu, na mmeona kwani tumetumia dakika ngapi kuscore magoli? Si dakika 45 tu. Tumeingia na vaibu, tumepiga mshono, tulivyoona tumefuzwa, mashabiki wengine wakatulia kwanza na kula bata, unajua tayari tushafuzwa.
basi.
Kwa hiyo punguzeni ushauri kwenye mambo ya watu, dilini na mambo yenu. Hapo mbona mna mambo kibao ya ovyo, mnashindwa kushauriana?
Timu yenyewe mbovu, kocha hana vyeti.
Au tuanze kusema, nataka tuanze kusema mambo yenu ya mimi naombi wale wachezaji wale wa Uchizivunga si Uchizi Utaira walikuja Dar es Salaam wakawa wanacheza mziki airport.
Usiseme, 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 usiseme. Mimi nimekukataa usiseme. Uchizifala, uchizutaira.
Airport ya Tanzania sio ya kufanyiwa dhiaka.
Tutawasindikiza.
Na waomba wanayanga wenzangu, hawa jamaa wanaondoka Jumapili. Jumapili ni kesho, si ndio kesho?
Ndio kesho.
Basi ule muda wanaondoka tukutane pale, mimi nitakuwa na Kigoma.
Tunawasindikiza.
Wallahi na kodi Kigoma tukacheze pa tuwaage.
Hilo limeisha hilo.
Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano mnaomiliki airport, kesho tunaomba mtuache huru kidogo ile eneo, tuna shida nao.
Itakuwa saa ngapi? Watanzania tupeni ulinzi. Asante.
Habari hili limfikie nao.
Basi
Ally Kamwe, sisi tunataka kwenda airport kuwaaga.
Mchezo wa Kigoma.
Tunataka tucheze pale mziki, si eneo letu.
Kama uchizi vunga.
Kwani ile ardhi si yetu?
pilau. Pilau.
Lakini usisahau pilau tajiri. Tajiri, swala la pilau usilifungie macho.
Pilau tajiri, pilau.
Asanteni jamani.
Asante.